Mamlaka ya Tanga UWASA baada ya kuona changamoto ambayo inawakabili wakazi wa eneo hili iliamua kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2022 2023 takriban milioni 20 kwa ajili ya kuja kukarabati miundombinu hii na kuichukua kwa ajili ya usimamizi. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha uliopita mtandao huu ulikarabatiwa kwa hiyo bajeti ya takriban milioni 20, na ukarabati huu ulihusisha ukarabati wa chemba kubwa ambazo zinapokea maji taka kutoka katika haya maeneo yote, lakini pia ukarabati wa chemba ndogo ndogo ambazo zinaunganisha bomba na bomba na sehemu ambazo pia kuna bomba chakavu kufanya mabadilisho. Hayo ndo mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye mtandao huu wa maji taka katika eneo hili la Bandari Chafu. Na mpaka sasa hivi tumeweza kufanikisha kukarabati urefu wa mita 420 kati ya mita 1700 ambazo zinatakiwa kukarabatiwa, na tunatarajia mwaka huu wa fedha 2023 2024 tutakamilisha hiyo fedha ambayo imebakia kwa kuunga wateja 99. Kwa sasa tumefanikiwa kuunga wateja 55 ambao wapo katika eneo hii mita 420 ya awali ambayo tumeikarabati. Ningependa kutoa rai tu kwa wakazi wa eneo hili la Usagara Bandari Chafu kwamba mamlaka imepokea kilio chao na kufanyia kazi. Hivyo basi na wao wajitahidi kutunza miundombinu hii kwa kuhakikisha kwamba taka ngumu ambazo hazistahili kuingia katika mfumo zinatupwa tofauti na mtandao. Hii itasaidia kuboresha ufanisi wa mtandao, lakini pia kuufanya uishi zaidi kwa muda mrefu. Kwa sababu wakati tunakarabati hapa tumeona kuna vitu vingi tulikuwa tunavitoa katika huu mfumo, vitu ambavyo havikutakiwa viwepo katika mfumo wa maji taka.
Mimi nashukuru sana kwa mfumo huu ambao umekuja, idara ya maji wameuleta. Ilikuwa hapo kwanza ilikuwa mifereji inaziba, yani kunakuwa uchafu mwingi, yani kunakuwa kunafurika, kunakuwa yani kunakuwa kuchafu kwa ujumla. Ndio mpaka kwa jina la Bandari Chafu, kwa sababu mifereji ilikuwa inaziba. Lakini sasa hivi toka watengeneze mfumo unatusaidia vizuri sana. Mfumo ulitusumbua zaidi ya miaka 6 au 7 au 8. Yani kabla mfumo umetusumbua wa maji. Sasa hivi hakuna matatizo hayo. Tayari maji yanakwenda kama kawaida, yanakwenda kwenye chemba kubwa hizo na yako vizuri.